Naam, ni wasaha wa Tochi na muda huu kitivoni napenda kumtambulisha Lydia Charles Moyo, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Her Initiative, ambaye hivi karibuni ameitoa Tanzania kimasomaso duniani kwa baada ya kushinda tuzo ya Global Citizen ya mwaka 2024. Nikiwa naibu waziri mwenye dhamana ya masuala ya vijana chini ya ofisi ya waziri mkuu, nachukua fursa hii kumpongeza sana Lydia kwa jitihada na mafanikio haya aliyoyapata kwa niaba ya wananchi wa Tanzania, lakini pia vijana ambao wamewakilisha vizuri sana. Serikali ya awamu ya sita inathamini sana jitihada zinazofanywa na vijana wote nchini kwenye kupambana na kupambania ndoto zao kwenye mazingira mbalimbali, na itaendelea kuweka, na serikali yetu itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa vijana ya kisera, kisheria, lakini pia kiutaratibu na uwezeshaji vijana na kufungua fursa zaidi na kutengeneza mazingira wezeshi ili waweze kulisaidia taifa lao. Ndugu zangu, Lydia ni mfano wa kuigwa na waasa sana vijana wenzangu wengine kuendelea kupambana na ndoto zao katika kuzifikia malengo, makusudio, ndoto na shabaha walizonazo. Serikali yenu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iko bega kwa bega na vijana wakati wote ili kuhakikisha tunapiga ile kitu inaitwa push start to start kuweza kufanikiwa katika kufikia malengo, ndoto na makusudio ambayo mmejiwekea. Tutembee kifua mbele kwa sababu serikali iko tayari kuweza kukusaidia kufikia ndoto na malengo yako au makusudio ambayo umejiwekea katika maisha ili uje ulitumikie taifa. Sasa naomba kuchukua wasaa huu kumkaribisha Lydia Charles Moyo, mkurugenzi mtendaji wa Her Initiative katika kitivo, aendelee kupiga story walau na makachelo. Mimi nilikuwa super sub wako wa Jumatatu ya leo. Naitwa Patrobas Katambi, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Na hii ni Tochi ya Central.
Sana hosti wetu wa leo kiukweli, linki ya kwanza ya opening na linki ya sasa hivi kwenye tochi imekuwa bonge moja la link. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kumkaribisha pia Lydia. Lydia alikuwa anasema tu wow. Sasa ni wasaa wa tochi, na kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri ametambulisha, tuko na mkurugenzi au mwanzilishi wa Her Initiative Lydia. Karibu sana sana sana, maua yako umeyapokea kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kabisa.
Karibu Kitivoni Central.
Asante sana Ziza, nimefurahi kuwa hapa. Mimi hapa ni nyumbani na leo mmenipa surprise. Yaani nilikuwa nashangaa pale natambulishwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Wow.
Najisikia vizuri, asanteni sana.
Dunia bado inaendelea kufunguka, si unajua? Kuna mtu anaweza akaa anatazama sasa hivi akaa anawaza kuhusiana na Her Initiative, why Lydia, why Her Initiative, why leo yupo Central. Kidogo tupitishe kwenye Her Initiative na tangu limeanza tupitishe kidogo nini inafanya, then tutaendelea kwenye hizi stories sasa ambazo ndo zinaendelea ku make headlines.
Asante. So Her Initiative ni shirika lisilo la kiserikali kwa maana ya NGO ambayo inajishughulisha na kuwaimarisha wanawake, vijana na wasichana kiuchumi. Sisi tunaamini kwamba wasichana wana changamoto nyingi sana wanapitia, ziwe ni mimba za utotoni, ndoa za utotoni, masuala ya kukosa ajira. Tunaona kama umaskini ni moja ya nguzo kwa nini hizi changamoto zinaendelea. Kwa hiyo kazi zetu sisi zimejikita katika kuvunja duara la umasikini na kuwasaidia wanawake, vijana na wasichana kuweza kujitegemea kiuchumi. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa kuwapatia ujuzi wa kushiriki katika masuala ya uzalishaji. Tunawaunganisha pia na rasilimali kama mitaji, mikopo, ufadhili, lakini pia tunawapa elimu ya kujitambua kwa sababu tunaamini msichana akijiamini na akajua thamani yake, akajua haki zake, anaweza kuzisimamia. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa kupitia kuwafikia maeneo mbalimbali ambayo wapo, lakini pia tumekuwa tukitumia teknolojia. Tuna jukwaa la kwanza la Kiswahili ambalo liko kwa ajili ya kuwapatia ujuzi na rasilimali wasichana. Ni jukwaa la kiteknolojia. Kwa hiyo unazungumza Kiswahili kutumia teknolojia na unapata ukiwa mjini kwa kutumia tovuti na ukiwa vijijini unatumia SMS. Kwa ufupi, hiyo ndio Her Initiative.
Wow.
Na safari yetu sisi ilianza muda kidogo nilivyokuwa mwanafunzi. Mimi nimesoma shule ya sekondari King'ongo 7 kipindi kile nadhani ndo serikali ilikuwa imeanzisha zile shule za kata.
Kimara hiyo.
Yeah, Kimara. Kwa hiyo ilikuwa kidogo unatembea.
Kama unaelekea msikiti mdogo kule.
Yes. Wewe unapajua vizuri. Umesoma huko nini?
Nini kusoma huko na ruti zake huko.
Kule yani kule ni kusimulia tuache, lakini nimetembea sana kule nyakati za usiku
Ushaelewa sasa, ana ruti zake kule.
Nimeelewa.
Tembea sana.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeanza kidato cha kwanza, kipindi kile tulikuwa tunatembea kama dakika 45 mpaka lisaa kufika shule. Lakini tulimaliza kidato cha 4 tukiwa 200 nadhani, 199 mpaka 200, na nadhani 9 tu ndo tulienda kidato cha 5 na cha 6. Kwa hiyo mimi hapo ndo nilipopata hamasa nikiwa kidato cha 5 cha 6 na kuanzisha kampeni za mashuleni. Kwa hiyo niliongea na rafiki zangu, tukawa kila Ijumaa kipindi hicho nasoma Tambaza, tunaenda kwenye shule mbalimbali kuhamasisha. Tukawa tunapigia simu wanawake mashuhuri kipindi hicho. Tunapigia simu, nakumbuka tulimpigia Nancy Sumari, Jokate Mwegelo, Imelda, wengi walikuwa wanakuja kwenye hayo matamasha yetu tukiwa kidato cha 5 na cha 6. Na safari yangu baada hapo ikaendelea chuo kikuu, nilisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Okay.
Pia nikaanzisha matamasha yanaitwa Panda. Yalikuwa ni matamasha ya ujasiriamali, yalikuwa yanaleta wajasiriamali mbalimbali, watu waliofanikiwa. Nakumbuka wakina Maznat walikuja, wakina Millard, nakumbuka pia marehemu Ruge Mutahaba, Boss Ruge alikuja.
Bosi Ruge.
Kwa safari yangu ilianzia huko nikiwa natafuta tu vitu vya kufanya, na baadaye nikaona kumbe hiki ninachokifanya kwa ajili ya jamii kinaweza kuwa kitu kikubwa, na ndipo hapo tukaamua kurasimisha na kuifanya kama taasisi.
Kabisa. Ambao sasa hivi tuna celebrate miaka mingapi?
Mitano.
Wow.
Unajua, pamoja na kwamba kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri, lakini kumekuwa na narration sasa hivi. Unakuta labda mabinti wenye NGOs, sio mabinti au vijana, kwa sababu kuna wavulana pia katika umri, tuseme umri wa ujana, wanapambana kuhakikisha kwamba kuna namna tunasogea. Kwa wana NGOs mbalimbali, labda hii kwa ajili ya hivi, hii kwa ajili ya vile. Lakini kumekuwa na narration kwamba hawa bana wanataka kuonekana tu, mwisho wa siku wapate uteuzi, wakawa wakuu wa wilaya, wakawa wakurugenzi, basi na harakati zote zinaishia hapo. Hivi narrative kwa nini sasa hivi imesogea sana, na ushawahi kuisikia, ishawahi kusumbua kwa kiasi chochote?
Mimi nakubali ipo na nitaiangalia katika njia mbili, chanya na hasi. Kwa maana ya chanya ni jamii yetu ya Tanzania ina changamoto nyingi. Yaani bado tunahitaji watu wengi waweze kujikita kutafuta suluhisho ya hizi changamoto. Kwa hiyo mimi naona kama ni hamasa ya vijana kutaka kufanya kitu kwa ajili ya nchi yao.
Kabisa.
Lakini pia naiona kama jicho la tofauti. Mara nyingi watu wakiwa wanaanzisha vitu, watu wanakuwa hawaamini vile vitu. Zinakuwa ni kama nasemaga kusema ni kelele za nje.
Yeah.
Unafanya hiki kwa sababu ya kitu hiki, unafanya hiki kwa sababu ya kitu hiki. Pale kitapofanikiwa ndio labda wataona dhamira ya kweli ambayo mtu anayo. Lakini kwa upande mwingine wapo watu ambao wanatumia kama nafasi ya kufanikiwa, kupata platform.
Pata platform zingine za kupita.
Ila pia naiangalia kama sio jambo baya. Kama unafikia jamii na una malengo mengine, labda unataka kuja kuwa kiongozi mkubwa wa nchi, hapa ni pa kuanzia. Unajua mara nyingi wanasema vijana wanaamua wakiwa mdogo.
Na hayo malengo wewe unayo hayo malengo.
Mimi mdau wa maendeleo, nitasupport serikali huku huku.
Huku huku
Kabisa.
Huku huku panatosha.
Sawa, sawa. Na hii Her Initiative ni kitu kikubwa sana, na hii tuzo tunaiona. Nyuma ya mafanikio yoyote yale kunakuwa na watu ambao wameacha ndoto zao hawalali, wengine wanawaza kwamba tutafanyaje tufike. Naamini kwenye hii tuzo kuna watu wengi ikiwemo mwenyewe ambao wamepambana kuwepo hapa kufika hapa. Anakutazama labda kijana au binti anakutazama. Mimi naamini moja kati ya vitu ambavyo vinaua ndoto za vijana wengi sisi, ukiachana na mambo sijui starehe, sijui pombe na nini na nini na nini na nini na nini, mapenzi ni moja kati ya sehemu ambayo ndoto za vijana wengi sana zinaathirika. Wewe kama mshindi, yani mimi nikikuona wewe natazama mshindi binafsi yangu, unatazama nini sasa, kwamba kwa kiasi gani umewezaje kufika hapa pamoja na changamoto zote? Kwa sababu kwa Afrika, kwa Ulaya kuwa na mtoto wa kike ni baraka.
Afrika kuzaliwa mtoto wa kike ni changamoto kubwa sana. Umewezaje kufika hapo ulikofika? Anakutazama hapa binti kwamba hii ndoto hii tumeiwezaje? Labda uliumizwa, unamtext ajibu. Uliwezaje sasa ku overcome maumivu kama yale na tukafika, kama imewahi kutokea changamoto?
Una maswali wewe? Ndio maana ulikuwa unazurura zurura kule Kigongweti.
Yaani ameanza kuzunguka ni bako ipate point ya
No, tupo kwenye changamoto Ziza. Hata wewe Ziza unaweza ukatuambia pia.
Mimi
Tupe vitu. Huyu ni mshindi na mabinti wanamtazama.
Kabisa.
Tupe vitu.
kwanza nakubaliana na wewe kwamba yani ukizaliwa binti wa Kiafrika sasa hivi changamoto ni nyingi, kwa sababu sisi yani vitu vingi ni vikwazo kwetu, kuanzia familia zetu, jamii zetu, yani kabla hata hujatoka nje ya mazingira yako. Mimi naweza kusema moja ya kitu ambacho kimenisaidia ni kujifunza kuhusiana na mchakato. Na natamani hili ni jambo ambalo sio tu kwa vijana wenzangu, lakini hata kwa jamii, wazazi na walezi, tufundishe vijana wetu na watoto wetu juu ya mchakato. Kwa Kiingereza wanasema delayed gratification. Kwa maana mara nyingi tumekuwa tukipenda vitu vya mkato, vitu vya haraka, lakini kiuhalisia maisha hayako hivyo. Yani vitu vinachukua muda. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nikipitia hizo changamoto, kwanza nilikuwa naona niko kwenye safari, hii ni sehemu ya mchakato. Ukishaelewa hivyo, chochote unachokipitia haukifanyi kuwa personal. Yani, nimeshindwa kwa sababu au amenitumia message kwa sababu hii. Unaona tu ni sehemu ya maisha na ni changamoto. Na kwangu mimi hata nikikutana na nimetuma message sijibiwi, nimezinguliwa,
Ndio.
Umeumizwa, umelia.
nimeumizwa, naona ni sehemu ya mchakato. Kama nikilia nikifuta machozi naendelea. Kwa hiyo nadhani iko ni kitu muhimu sana, kwa sababu wengi tunafikiria ukishapata kitu, ukiwa na mtu au ukienda sehemu yoyote mafanikio yanakuja. Sio kweli. Hata sisi ulikuwa unaelezea mwanzo tumepitia vitu vingi sana. Kwanza hatujawahi kufikiria tungefika hapa. Pia hatujawahi kuona haya, yani katika macho haya matunda, ingawa tulikuwa tunaamini vitu vinaweza kutokea. Lakini cha mwisho nadhani ni hali tu ya kujiamini kwamba kama binti unatosha, unaelewa, kama kijana unatosha.
Kabisa.
Mengine yote haya mazingira yametengeneza, hizi ni vitu ambavyo baada ya muda vinaondoka. Umezaliwa familia maskini, ni swala la muda. Wewe unaweza ukawa tajiri wa kwanza kwenye familia yako.
Yeah. Kwenye familia hiyo, come on.
Hujafanikiwa kusoma, ni swala la muda. Utaweza kufanya biashara, ukafanya vizuri, ukajiendeleza kielimu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiamini na kuondoa mawazo ambayo au vikwazo ambavyo tumewekewa. Mimi mara nyingi napendaga kusema huu msemo, yaani ukiwa msichana unapozaliwa tu tayari kuna maboksi umewekwa ndani yake.
Kabisa.
Wewe huwezi kusoma, wewe huwezi kuwa mfanyabiashara, wewe huwezi kwa kazi yako kama msichana ukijiamini ni kuvunja yale maboksi. Tunasema una unbox.
Kabisa.
Mimi shule nitasoma, mimi ajira nitafanya.
Kila kitu nitafanya.
Yeah. Kwa hiyo nadhani ni safari ya namna hiyo.
Wow.
Brother.
Anaitwa Talik.
Ni brother pia.
Ndio.
Ni yeah, of course Aziza.
Of course nini sasa?
Wazungu wanaamini sana kwenye idea, wazo.
Ndio.
Wanasema ideas are primary but matter are derivative of ideas. Wazo ni mtaji, mtaji unatokana na wazo. Kwenye hii idea yetu hapa kwenye Her Initiative tulipofika, wafanya maamuzi huenda wanatazama, wadau ambao wanaweza wakachip in kwenye huu mchakato huenda wanatazama.
Ndio. Ndio.
Kwenye mafanikio lazima kuwe na changamoto.
Yeah.
Tunakwama wapi? Changamoto ni wapi? Wadau kwa maana ya serikali na wadau maana yake sisi vyombo vya habari, watu wenye mzigo na watu mbalimbali, watushike mkono wapi sasa ili tuhakikishe Her Initiative tunaiona pale juu na tuzo hizi zizidi kuja na lengo lile la kubadili maisha mtaani izidi kufanikiwa.
Asante sana. So kwa kuanzia kwanza, jambo la kwanza muhimu sana ni kuhakikisha kwamba watu wanasapoti hizi movement. Yes, kwamba sisi kama taasisi ama kama wadau hatuwezi tukafanya hizi movement peke yetu. Lazima kuwe na kutoka kwa jamii, lakini pia wadau hao wa maendeleo ama sehemu wale watu tunaokusudia pia wawe sehemu ya huu
Kabisa.
Mchakato.
mchakato. Yes, lingine changamoto nyingi zaidi, Acha tu Her Initiative kama Her Initiative. Yes, watu leo wanaiona Her Initiative hapa, lakini Her Initiative imepitia changamoto nyingi. Miongoni mwa hizo ni kwamba most of these hizi taasisi za vijana haziwi supported vizuri katika upande wa rasilimali. Yes, taasisi nyingi za vijana zinakufa, haziendelei. Unakuta vijana wana ambition, yani wana commitment kubwa sana kuleta mabadiliko, lakini unakuta mtu akianzisha taasisi yake anakaa nayo miezi 6, mwaka, miaka 2 inakufa. Kwa nini? Hana rasilimali. So kama Her Initiative tulipitia kipindi hiko pia. So hii pia ni wito kwa wadau wa maendeleo kuhakikisha kwamba hizi taasisi ambazo zinaanzishwa na vijana, youth led organizations, ni muhimu pia kuzisupport. Vijana tumekuwa tu supported katika maeneo mbalimbali, kupewa elimu, kupewa sijui nini, kila siku ma workshop, ma training, lakini inapokuja swala la rasilimali, sasa tupeni pesa twende tukafanye implementation, hakuna pesa.
Kabisa. Hakuna maokoto.
Yeah, sasa hilo ni tatizo pia, ni changamoto na limepelekea taasisi nyingi za vijana kufa. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo mi ningeweza kuvisemea.
Okay.
Yes.
Natamani kujua sasa kutoka kwa Lydia na Tariq, kama utakuwa na kuongezea pia utaongezea hapo. Safari yoyote ina changamoto, tumedondoka, tumenyanyuka, tumepambana, tumeonekana, tumewakilisha taifa. Lydia, unaenda huko nje, yani ukienda kule sasa hivi hauendi kama Lydia au Her Initiative CEO peke yako, yani wewe unaenda kule umebeba Tanzania mabegani kwako. Tuambie ilivyokuwa kwenye hizi tuzo, ilikuwaje mpaka wakakurecognize, ilikuwaje mpaka ukashinda hizi tuzo? Tuanze na ile then tutamaliza na hii, au unatamani hii alafu tumalize ile?
Tuanze basi na hii kwa sababu hii ni tuzo ya taasisi.
Sawa.
Unajua mimi natamani sana kuzungumzia hizi tuzo kwa sababu natamani kuona vijana wa Tanzania wengi tukiwa tunazipata, na mara nyingi tumeona vijana wa nchi zingine wengi wakizipata.
Wanapata, yeah.
Hii tuzo inatolewa na shirika linaloitwa King Baudouin Foundation, liko Ubelgiji, Brussels, na linatolewa na mfalme na malkia wa Ubelgiji.
Yeah.
Kwa hiyo mchakato wa hii tuzo ulianza mwaka jana, nadhani Januari 2023 Januari, walitoa tangazo ambapo walipata maombi ya zaidi ya mashirika 400 na kitu, wakiwemo mashirika ya Tanzania. Wakafanya mchujo mpaka mashirika 25, kisha tukaambiwa tutume video dakika 2 kuelezea kila kitu ndani ya dakika 2. Nakumbuka tena huwezi amini nilirekodi kama video 7, yani kwa kuweza kuipata ile ambayo inafaa.
Wewe tena hapo mama, twende kazi.
Kwa hiyo baada ya kutuma ile video tukatumiwa majibu kwamba tumefika katika tatu bora. Hiyo ilikuwa ni kama mwaka jana mwezi wa 6. Kwanza tulikuwa ni Tanzania, mimi pamoja na Malawi na South Africa. Kwa hiyo tulikuwa mashirika matatu. Kwa hiyo tukaambiwa tujiandae tuje kutembelewa. Tukaja kutembelewa mwaka jana mwezi wa 9.
Ukawa hosti kila kitu.
Ehe, wiki nzima tulikuwa tunakaa nao kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wanaenda kuona wasichana tunaofanya nao kazi Dar es Salaam, Pwani, wanaonana na viongozi wa serikali tuliofanya nao kazi, wanaonana na wafadhili wetu, wanaonana mpaka na media. Hata hapa nilikuja. Je, mnafahamu kazi za hawa watu? Yaani walikuwa wanataka kuhakikisha huyu mtu kweli anachokisema.
Kweli anachokisema sio janja janja.
Tulikaa nao wiki nzima. Na baada hapo wakaondoka wakasema sasa wataenda kuamua. Kwa hiyo tukasubiria kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwisho wa mwezi wa 12, nadhani siku 2 kabla ya Christmas. Ndio tukaambiwa sisi tumeshinda.
Wow.
Kiukweli hatukuamini.
Yeah, mabegi yalipo sasa.
Kwa sababu yani tukifikiria tulipotoka, na pia tulikuwa tunajiona kama taasisi changa, unajua kuna mashirika mengi yanafanya vizuri, sio kwamba sisi ni watofauti sana. Kwa hiyo tukaona kwamba basi hii ni jambo jema, lakini ilibidi tusubirie miezi 6 mpaka mwaka huu mwezi wa 6 ndio tukaenda kupokea tuzo pale katika kasri ya mfalme Philip kutoka Ubelgiji na mke wake.
Kwenda sasa.
Tulipata nafasi ya kuzungumza naye nusu saa peke yetu, kumwelezea nini tunafanya, na kisha tukaandaliwa tafrija ambayo ilikuwa na mabalozi na viongozi mbalimbali, hata ubalozi wa Tanzania ulikuwepo.
Walikuwepo pia.
Yes, najua balozi alikuwa Tanzania, lakini mwakilishi wake alikuwepo. Na baada ya hapo tukapata na tuzo yetu pamoja na fedha za kuendeleza kazi ya tunayoifanya ya taasisi.
Ulienda peke yako kwenye timu au ulikuwa na Tariq kama kawaida?
Yani tulikuwa wengi, tulikuwa mimi, tulikuwa na Tariq na wenzetu wawili pia, kwa tulikuwa wanne pamoja na mwenyekiti wangu wa bodi, watano pamoja na mama yangu.
And the whole cost, kila kitu ni wao.
Walifanya wao.
Wow, that's nice. Pengine anarahisisha, mwingine angeweza kusema nawezaje, naendaje. Anyway, wakati wa time pia ambao sio rafiki, tupitishe pia kwenye hii hapa.
Ehe. Global Citizen nilipata mwaka huu pia mwezi wa 5, kama zilifuatizana hivi.
Zimefuatana.
Lakini Global Citizen ni tuzo binafsi kwa ajili ya kazi unazozifanya katika taasisi, na yenyewe hautumi maombi popote, ni tuzo ambayo wadau wanakupendekeza. Kwa mimi nilipendekezwa pia katika maombi kama 500, wakatukata mpaka vijana nadhani 20, tukafanyiwa mahojiano Januari hii, na baada ya mahojiano wakatupatia kwamba mimi ni mshindi kwa sababu ya kazi ya uwezeshaji kiuchumi kwa wasichana, lakini pia matumizi ya kiteknolojia. Na ndio pia tukaenda New York, kulikuwa na Global Citizen Now ambapo pia tulipata tuzo yangu nilipewa na Danai kama uliona.
We, hatari.
Wale watu wa Black Panther watakuwa wanaelewa. Na pia unapata fedha taslimu ambazo pia ni kwa ajili ya kuendeleza kazi za taasisi.
Okay, nchi sasa, nchi yetu ya Tanzania, wameona movement ambazo unazifanya kama binti wa Kitanzania, lakini unakokwenda kule ni bendera ya Tanzania kama nilivyosema. Wao wamepokeaje walivyoona hizi? Kuna chochote ambacho labda baada ya wewe kurejea wanataka kujua mwendelezo, wanataka kujua mlivyokaa kule mlizungumza nini? Serikali yako ya Tanzania au serikali yetu ina support vipi na imepokea vipi wewe ushindi wako watu wa hizi tuzo?
Nadhani tumerudi kama wiki iliyopita. So far sijakuwa na mawasiliano yoyote na labda wizara, bunge lakini nafahamiana na baadhi ya viongozi ambao labda wametuma hongera pamoja na wadau wa serikali ambao tunafanya nao katika ngazi za loko mbalimbali ambao wametupongeza. Nadhani tunavyoendelea labda watapenda kusikia na kuzungumza na kuona ni kwa namna gani tunaweza kufika mbele zaidi, kwa sababu pia ukishafika kule watu kama unavyosema hawakuoni wewe kama Lydia au Her Initiative, wanakuona wewe kama Mtanzania. Nadhani inaweza ikawa chachu pia hata ya kuangalia ni jinsi gani tunaweza kusaidia vijana wengine wengi waweze kupata utambuzi kama huu. Kwa hiyo mawaziri wetu, rais wetu Mama Samia anaye champion sana haki za wanawake na wasichana. Hii ni namna pia ya kuweza kuwekeza kwa wasichana.
Naomba utumie muda huu sasa kuzungumza na wanaokutazama kupitia Central, pengine pia ujumbe wako unaweza ukafika hata kwa Mheshimiwa Rais kama ulivyomtaja, chochote ambacho unatamani kama Lydia.
Pale mimi nachoweza kusema kwanza ninatambua nguvu iliyokuwepo kwa mabinti na kwa vijana, na ninatambua pia ndoto nyingi zinakufa kwa sababu hazipati nafasi ya kuonekana.
Yes.
Naomba niseme kwa vijana wenzangu, tuendelee kujiamini na tuendelee kuforce mpaka watuelewe. Wasipotuelewa nyumbani, watatuelewa pengine ugenini, alafu itarudi nyumbani. Na pia tuendelee kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunasimamia haki zetu. Ndoto zetu zina thamani, ndoto zetu zinahitaji kupatiwa uwekezaji.
Okay.
Kwa viongozi, kwa Mheshimiwa Rais, anafanya kazi nzuri, tunaomba aendelee kuwekeza kwa wasichana na wanawake, hasa swala la bajeti kwa ajili ya masuala ya jinsia, lakini pia kwa vijana ambao tunaenda kimataifa tunategemea sana support yake, kwa sababu tukifika huko tunasema sisi na rais wa kwanza wa kike Tanzania na Afrika Mashariki.
Yeah.
Kwa hiyo tunajivunia na tunaamini kwamba huu utakuwa ni mwanzo wa kuweza kuwa na ushirikiano imara kati ya wasichana, kati ya Her Initiative na serikali ya Tanzania.
Wow, that's nice. Mungu aendelee kuwaonekania wenyewe, muendelee kupeperusha bendera na sisi tuko pamoja na nyinyi anytime. Karibu sana Central tena. Talki, asante kwa kuja. Najua ilikuwa ni surprise, lakini asante, umeongea vitu vya msingi sana. Sasa Farhani, nataka nikutoe date tarehe 20. Uko tayari?
Tarehe
Farhani, nataka kupeleka date tarehe 20.
20. Hapana.
Sikiza, unajisikilizia Talki, sikiliza. Mimi naye tutaenda date tarehe
Sipo tayari.
Niko available.
20.
Wewe nenda tu.
Sawa.